Say what? Unisikie unapozuru wengine usinipite. Say what? Ah.
Yesu,
Yesu naomba unisikie unapozuru wengine, naomba usinipite. Say what? Ah.
kiti chako cha rehema nakitazama, magoti napiga pale,
Aha.
Now,
nisamehewe.
hear this.
Now, hear this.
Ah. Ni mbali nimetoka. Ah.
Tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufaga. Ni mengi nimeona, tena ya kuvunja moyo, labda ningesha mwacha Mungu. O, kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama nimepitia, ninazoea maumivu ya kudharauliwa, umasikini kila siku ninajipa moyo,
Ah. Ipo siku yangu tu, ipo si siku, ipo siku yangu tu nami. Ati nini?
siku yangu tu
Aha, ipo si siku, ipo siku yangu tu nami nibarikiwe.
nibarikiwe, anibarikiwe, nibarikiwe,
Ati nibarikiwe. Ati nibarikiwe. Anaitwa Good Luck Goes Better. Kitu kinafahamika kama ipo siku jamani.
anibarikiwe.
Yaani ipo siku hata mimi siku moja jamani nitabarikiwa. Usinione hivi hivi jamani. Yaani kwa wale watu, sijui msikilizaji, kama wale watu ambao walikuwa wanakudharau kitambo, kama siku hizi wameanza kukusalimia kwa heshima. Unajua tunaambiwa siku zote kwamba wanaokudharau siku moja wataanza kukusalimia kwa heshima. So sijui kama hiyo siku imefika jamani msikilizaji, waliokuwa na kudharau tayari wameanza kukusalimia kwa heshima, ama Mungu anifunze kunyamaza.
Ingawa kwa sasa wala
Anyway, karibu sana ndani ya mpango mzima wa Shine Show, Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 9 ama mwezi wa Septemba.
nihangaika, moyo, ingawa sipati
Tarehe leo ikiwa tarehe 6, mwezi ni wa 6 mwaka 2020.
uo
Hey, naona Christmas kwa mbali.
kiwa nacho
Sijui kama ile tabia baada ya kununua nguo za Christmas iko.
rafiki wa dhati,
Unajua hizi ndio sasa unaanza kusave sasa. You start saving for the Christmas. Kwa sababu Christmas kuna watu wengi jamani, wengine wetu.
wazo
Unajua sisi wakati tulikuwa wadogo Christmas meant everything to us. Lakini as you grow up, that Christmas huwa ina turn to be a normal day.
jipa moyo
So sijui kama kuna wale watu wameshikilia bado Christmas ni siku fulani yani.
tu.
Anyway, tunakaribia karibia kumaliza mwaka kwa sababu tumesalia kama miezi ngapi? 12 minus 9, unajua watangazaji wa mathematics ilituharibu, tuliachia class 2. 12 minus 9 ni ngapi msikilizaji? Ni kama miezi mitatu hivi tumalize mwaka. Kwa sijui umejipanga panga vipi? Anyway, huu mwaka nayo ni kama tu ulimainasiwa na corona, kwa sababu corona nayo imekuja ikasambaratisha. Ilifanya watu wakafurahia.
Bariki
Watu walifurahia. Watu wamefurahia. Hii corona.
naombaga mtu
Hii corona imefanya watu wamefurahia.
utasubiri achelewe
Anyway, msikilizaji popote pale ulipo, karibu ndani ya mpango mzima wa Shine Show, ukiwa nami kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri, na kama kawaida first hour ni kuingisha wawili watatu ndani ya mpango mzima, alafu 1467110 ama ukipenda 0797 1. Ukisikia niko na sauti mbili mbili, kuna homa, kuna mlipuko fulani wa homa kwa ile ofisi huko chini.
kupona, usitazame
Nilikuwa nasikia papa juzi akijitetea anasema, oh, ilikuwa Friday.
hey, jua
Oh, mkisikia ninapotea potea hivi mjue ni homa. Sie peke yake ako na homa, tuko wengi. Beru homa, Moruri homa, kaka Beru, nani Papa Kizito homa, Messi homa, nani yule mwingine ako na homa, Wambere homa.
jua haya
Ay.
Misukosuko ya
Are you thinking what I'm thinking?
kusumbua,
Ewe, tuache stigma, tuache stigma. Hata msango na shuku pia uko na homa. Anyway,
ati uzai mtoto.
usije ukasema nimesema kitu fulani. Mimi sijasema. Nimesema tu are you thinking what I'm thinking? Anyway, zimekatika 33 dakika baada ya saa 4 asubuhi ama 33 minutes baada ya saa 4. Popote pale ulipo msikilizaji, karibu tu ndani ya mpango mzima.
Ajabu kwa
Zidi kuzungumza nami on Facebook, tunapatikana kwenye Ruben FM na like page kama hauja like page.
ni mengi
Una search Denson Moruri pia una like page kama hauja like page.
kuvunja moyo mwacha
Unaachilia comment yako. Kwenye team Facebook Live pale kwenye Denson Moruri tayari namuona Christopher Mecha anasema tuned in from Kingston, asante sana.
mawazo, magonjwa ninazoea
Evans Matara Magara anasema chapa kazi my young brother, asante sana.
uliwa umasi.
Alafu kuna jamaa mzito anaitwa Job Sungusia. Huyu ni ule Job, wewe unaitwanga nini? Guitarist. Job unaitwanga guitarist. Mtu anacheza guitar anaitwa nani? Guitarist. Kama unajua ile band ya Kisii inaitwa Bana Sungusia. Huyu sasa Job Sungusia ndiye anapiganga hiyo kitu. Anapiganga hiyo kitu wewe.
Ipo siku ya
Ningekuwa na one of the kama Sungusia angekuwa amepiga gospel ningekuchezea moja usikie gitaa jamaa huwa anapiga. Lakini kama hujaisikia hiyo gitaa, on Friday kwa Kikwetu Friday ambia papa akufanyie kweli. He's a very awesome gentleman. So Job ni guitarist, utakuwa unanijibu.
nami nibarikiwe.
Anyway, karibu sana popote pale ulipo msikilizaji. Tukule tu burudani mpaka mwendo wa saa 7. Kumbuka kama kawaida, first hour ni kuingisha wawili watatu ndani ya mpango mzima.
Unaona
Alafu second hour tunaingia kwenye kitengo cha Mkristo Agano naye Reverend Charles Ogada. Alafu kama kawaida, by the way, the dopest group, the dopest gospel group itakuwa inarejea mjengoni. Walikuwa hapa last year wakafanya kweli, wanaitwa nani? Nitakuwa nakwambia ni kina nani. Watakuwa wanaingia kuanzia saa 6 mpaka saa 7 kamili, ama vipi?
sasa, wala nisema
0797146710 ama ukipenda 0797146710.
shangai
Zidi kupiga story nami, uniambie unategea kipindi ukiwa upande gani na unataka nani aingie ndani ya mpango mzima.
oh, sikiziwi.
Tuzidi kubarikiwa pamoja. Niite kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri, nikirejea nitakuwa na kutaarifu kinachojiri, lakini kwa sasa nasema kaa rada. Anaitwa Katoi COG akiwa na jamaa mzito anafahamika kama Java. Narejea.
It's Java. Nothing can hide in the darkness, but there's a God who sees everything. Na hukumu yaja, kwa vitendo utahukumiwa. Karada, karada, roho, karada, karada, si, karada, karada, wase. Karada, karada, roho, karada, karada, si, karada, karada, wase. Lolote ufanyalo kwenye giza bana mse, siku moja itawekwa kwenye mwangaza mse. Karada we, karada we mse. Bana mse, siku moja itawekwa kwenye mwangaza mse. Karada we, karada we mse.
Now hear this.
Now, hear this.
Sesenia sese no monene. Bariki bariki baba. Bariki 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 baba. Sesenia tata abana bao erinde bamanye chinchera chiao okoba nayo omotongi oito omoturi oito naende tata oito orokie tata ase nkotacha naende onyabere ase nkomocha ege kogera namoire saitani ere nigo ngotindacha. Sesenia tata abana bao obaorokie chinchera chiao okoba nayo omotongi oito omoturi oito naende tata oito. Tata nachire Oyo tori omoyone. Totere twensi naende. Inche nachire. Omoyone. Toche bono kila mtu. Sese nomonene. Ay, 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 bariki, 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 baba, bariki. Saitani mbwato kengende enyumba ya tata mirimo yao kwangete ebono ya isani Saitani.
Now, hear this.
Lakini kuna God ananishow jinsi ya kumove on.
Now, hear this.
Kanipa love, my dear Lord. Wow, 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 wow.
Unasikiza Ruben FM.
Sina do, lakini niko na God ananishow jinsi ya kumove on. Kanipa love, my dear Lord. Wow, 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 wow. Vipo anampangaga shetani anapoleta kwangu utani, ananijali Mwenyezi, yeye ndiye kanipa Nairobi. Anamtwangaga shetani anapoleta kwangu utani, yeye ndiye kanipa Nairobi. Yeah. Ananituliza roho yangu, Mungu wangu ananituliza roho yangu, Mungu wangu ananituliza roho yangu, Mungu wangu ananituliza roho yangu, Mungu wangu, roho yangu, roho yangu, roho yangu, roho yangu. Kuna wakati nachoka na ya mama dunia, lakini Mungu ananiangusha, nahisi kama sio mimi na kuwa lazy. Oh, nakosa nguvu mwilini, nakosa tumaini, najiona mimi sifai.
Now, hear this.
Oh, yeye Mungu nipo morali.
Now, hear this.
Oh, yeye Mungu nipo morali. Ndio maana mimi nasema ananituliza roho yangu, Mungu wangu ananituliza roho yangu, Mungu wangu ananituliza roho yangu, Mungu wangu.
I said relax, we loaded locks. It's official, bila Bowen tax. We slapped in, show them clocks to Milan Buddha. Let me show you the plot. I say relax, God, we owe him a lot. Like any content we downloaded a lot. Now na speed they feel like I'm reloading a Glock. Shots fired, even none of them be poking and blacked. Relax, no wicked mind, no wicked mind. We done him in this. Not tense we defined. Hatuna wow wow, we still blind. Top of the dog and top of the dream, I'm feeling alive. I say relax.
Ile mtame big up all the massive and crew.
Relax. Now it's official, bila Bowen tax. We stepping, show them clocks to Milan Buddha.
Na hii ngoma ni ya massive zote tu. Ikibamba, pull up the tune.
Let me show you the plot. Relax.
Hey, watch our hit, watch our vex.
Say what?
Pick up on the rhythm, no flex.
Ade.
Even the devil himself can't test. Cause my boss like a bad check, song any danger. Now fold my hands, come out.
Anaitwa Stone Jiwe.
On your fire, redder than redder. We breaking the limit.
Yaani Stone Jiwe ni Livingstone, eh?
I'm a heavyweight, wanna wet.
Anaitwa Livingstone. Hiyo jina ingine nimesahau lakini.
Quest I'm better. Up in the air na
Kitu kinafahamika kama Ole Ole.
there. Amini amini juu ya maji alitembea. His presence is heaven to me.
Say what?
Na bila yeye sina essence kwa
0797146710
tulie wendo adha unijenge mi.
ama ukipenda 0797146710
Increase niwe mole.
is the number to talk to me.
Sai ole ole.
Niambie unasikiza ukiwa wapi jamani?
Sio mole.
Hapa ndani ya studio naona kume get fire.
Nasema increase niwe mole.
Inabidi niwashe inaitwa kiyoyozi.
Ole ole.
Haya, nimewasha.
Nasema wale ole.
Anasema nikiwa huku Chapati Road niko ndani ya mpango mzima, mark me present.
And one beat and
Anaitwa Alfi wetu. Asante sana Alfi wetu.
what a run. We get an answer, no contact, yeah. We fight again.
Toa juu, toa juu, toa juu. Say
Kangemi, big up 23.
Ile mtaa mi hutoka.
Hey, big up all the massive and hii ngoma ni ya
Anaitwa Robin Onyando. Anasema nawakilisha Nairobi Githurai 44. Thank you so much.
tune.
Mwingine anaitwa Radislaus Julius Kaulule. Anasema mtumishi wa Mungu, nipo Ilambo Sumbawanga, Jumapili njema kwa Costa Nzanga, Cosma, Kolodio Dhosmas Pasco, Modesta Kadonga, kuna mwingine anaitwa Tumaini Kuimba, Ilambo Rukwa, Zengo Mathias, DJ Mwa, Bashir Kavindi, Ayubu Donald Mwazembe, Baraka Anyisire, uko Mbeya.
Like a bad check. Macarena. Fire red. Nagoya. Hey, in quest yeah, hey, yeah, I'm ya majali tembea
Thank you so much. Mwingine hapa anaitwa mzee wa Jerojero, Peter Dedeus, anasema pamoja hadi tamati.
na bila
Thank you so much.
my brethren wati nitulie wendo
I see you my sister Esther Maina, kama kawaida unawakilisha kutoka maeneo ya Kayole, anasema pamoja sana.
increase niwe molest
Slaven wa Kuku wa Mlolongo anasema Mlolongo iko ndani.
sana sio mole increase niwe molest nasema increase niwe molest ai ole ole nasema one
Niwe molese top kama sai ole ole. Wacha nipitewe raia wawili kwenye Facebook Live.
let me tell you something yeah,
Haya, Christopher, nilikuwa nishasoma rafa yako akasema yupo ndani.
say I do something
Alafu pia Evans Magara nilikuwa nimepiga rafa yako pale.
there's no content here we fall target
Mwingine hapa anasema hapo daddy, anaitwa Frankize. Haya, Kevin Samuel nakuona watching, asante sana.
I'm the man with the message.
Mwingine hapa anaitwa nani? Mwingine hapa anaitwa Nimrod, anasema kazi safi.
Ingia kwa flow wajake ndo mimi na stress wakinisikiza kwa show. One man change the world, be the leader I chose. Hey, increase niwe
Ati Chris niwe molese, ni Chris niwe molese, top kama sai ole ole.
ona Jesus sign sio mole.
Chris niwe molese.
Nasema increase
Anasema anaitwa Amos Madirisha, anasema from JKT Tabora, show ihusike kwa Emmanuel Humba, Manuel Michael, Joseph Ntago, John Charles, Idi Migeto Jr. Ana mwingine anaitwa Michael Nonga, anasema pamoja sana. Thank you so much.
kick at the devil tai chi. Christ got me on another level.
Okay, kwenye ukurasa wangu wa Facebook
Washed by his blood hygiene. Christ got me on another.
namuona hapa anaitwa Alfie Wetu, anasema kutoka huku Chapatro niko ndani, mark me present.
Increase niwe molest.
Abraham Mageri anasema pamoja hadi tamati.
On a Jesus sign
Esther Maina anasema tuned in kama kawaida, thank you so much.
molest.
Anasema Kayole ina represent. Msikilizaji unanisikiliza ukiwa upande gani?
Ole
0797146710 ama ukipenda 0797146710.
kama trole
Facebook ni Ruben FM, like page kama hauja like page. Una like page ya Denson Moruri kama hauja like page. Unaachilia comment yako, alafu nitakuwa nafanya kweli ama inakuwa kwaje?
molest. Increase niwe molest.
Hadi bando anasema El Shaddai, El Shaddai, nitakuwa narejea.
Uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai. Uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai.
Kabla niende mbali kuna rafiki yangu fulani, by the way is my social media manager. Nasikia venye nakuchocha hii kijana. Is my social media manager. Yaani ukionanga zile activities huwa zina happen kwenye page ya Ruben ya Denson Moruri Kundani, page ya Denson Moruri, zile activities zote unaonanga pale. Kuna jamaa fulani huwa anahusika sana. Sihusiki vile, anahusika kwa sana. Anasema unatakaje kutoka on link kama hujanitaja jamani? Sawa, I'm very sorry my brother. Kwa heshima na taadhima, Vincent Onsombi anasema anasikiza live, amestream pale, nishampa link tayari. Na msikilizaji, kama kuna mtu ambaye anataka kusikiliza ni www.rubenfm.or.ke, una click tu pale alafu una stream show live, unasikiza Ruben FM popote pale ulipo duniani, ukiwa Afghanistan, ukiwa Dubai, ukiwa Amerika kule, ukiwa South Korea, whichever the place utakuwa unatupata live. Shisha Pilaso na kuwa anasema yupo ndani, anasema 100% content. Asante sana. Haya, Osombi, nishalipa deni, si ndivyo? Sawa, tupate El Shaddai, itakuwa narejea msikilizaji kupitia rafa zako na kushika simu zako.
Uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai.
Uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai.
Ni wewe utaprovide. Na nina ngori moyoni zinanijaza hori, ila nitakuwa
El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kile minadai, ulinipenda hata kama misifai. El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai.
Every day, every day is an awesome day. Na vile unanibariki
Wakati
wa Mungu ni kama tsunami ya maji, ukuta huwezi kuzuia, lazima utabomoka. Wakati wa Mungu ni kama upepo mkali, mlango huwezi kuzuia, lazima utafunguka. Wakati wa Mungu humpata kila mtu, wekuwa na subira, andika haya kwenye shajara. Wakati wa Mungu ukikujilia, mazingira si kitu yapinge. Wakati wa Mungu ukikujilia, mwanadamu ni nani apinge? Usichoke, ngoja, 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 usichoke, ngoja, ukujilie. Wewe subiri tu, ngoja, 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 usichoke, ngoja, ukujilie.
Yo nilisoma na maguys na washapata makazi, wanafuu wanapata fursa ya kula za kufu. Mimi bado nauliza kanisa waipata nafuu, kama kweli talanta itafanya nile na wakuu.
Wakati wa Mungu, je, utawahi nifikia? Baraka zangu niweze kuzipokea. Wakati wa Mungu kweli utakufikia, baraka zako uweze kuzipokea.
Nimechoka kungoja,
Usichoke, ngoja, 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 usichoke, ngoja, ukujilie. Wewe subiri tu, ngoja, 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 usichoke, ngoja, ukujilie.
Sina tumaini, natamani kivulini, nipate amani.
Jua Mungu ni mti wenye kivuli kizuri, ni mti wenye uzima na kweli. Hey. Wakati wa Mungu fanya njia jangwani, mito ya maji nyikani.
Now, now hear this.
Wakati wake hauna upinzani.
Now, hear this.
Yeah. Relax, relax. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Nani apinge alichosema Mungu? Nani alaani alichobariki Mungu? Hakuna awezaye kuzuia alichotenda Mungu. Kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu, kila ang'oa andiko kwa hila, nafuta andiko la hila. Kama kuna pando lopandwa na movu, nang'oa pando la movu, kila ang'oa andiko kwa hila, nafuta andiko la hila. Imeandikwa Nitakuwa kichwa si mkia, wa kwanza si wa mwisho. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika. Atanipa mahitaji yangu kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha
Tajiri wake. Na msikilizaji anafahamika kama Christina Shusho.
kumwagika.
Enyewe sasa sauti ndio imekataa. Hey, sauti inagwara. Anyways, zinasalia dakika ngapi? Dakika 7 hizo kutimia saa 5 asubuhi. Kama unajiunga nasi kwa sasa msikilizaji, hii ni 99.9 Ruben FM, station ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii.
Oh, relax.
Nafahamika kama Kijana Mdogo Sauti Kubwa Denson Moruri.
Mwenyewe amesema na relax,
Tuko kwenye first hour na pale kwenye SMS namuona Zephania Imwindi Ngati anasema mark me present. Asante sana chairman.
na relax.
And by the thank you so much kwa jana mazee, you did amazing job. Na wale wote
Kama
walikuja kwenye ile hafla ya home farewell ya Papa Omondi. Mazee, thank you so much, thank you so much. Although hatujafika target, but tunatumai kwamba by today tutakuwa tumefika target, kwa sababu tulipiga kama 187,000 shillings na target ilikuwa 200. So ukiona hapo tumepiga, mathematics yako inakwambia tuko na kama 12 12 12 13 12 13,000 zimesalia iweze kufika 200,000. Alafu kesho ndio safari yake itakuwa inaanza rasmi, kwa sababu kesho atatoka ataenda nyumbani. Alafu baadaye team ya Ruben Center itakuwa inatoka hapa on Friday. Friday next week itakuwa inaenda sasa ni ile inaitwa housewarming, eh? Ni housewarming. Housewarming. Housewarming itakuwa on Saturday the other weekend kule Siaya. So sijui kama pia mdosi atasema hata mimi nikue among the ones who will be going there, but siwezi mind kwenda Siaya pia. So mdosi, cheza kama wewe, nakuaminia mambo yako. Lakini thank you so much kwa wale watu wote ambao walichangia kwenye mchango, ile shilingi 50 yako, shilingi 100, ile shilingi 1,000, ile shilingi 10,000 ulituma pale, jamani, it's not for granted, it's not for granted, kwa sababu anasema mkono huo ambao huwa unatoa ndio huwa unapokea pia, si ndio hivyo? There's power by then giving, there's power in giving. Kwa hivyo thank you so much kwa wale watu wote ambao walichangia kwenye ule mchango wa jana. Thank you so much. May God bless you. May your pockets never lack, jamani. Unajua putting a smile on someone, jamani, it's something, yani ni kitu fulani ambacho si lazima ulipwe, lakini ile satisfaction, ile jinsi unavyohisi moyo wako unafurahia kwa sababu umefanya nini? Umeput a smile on someone's face, jamani. So thank you and God bless you kwa wale wote ambao walituma, na kwa wale wengine ambao walitamani kutuma lakini hawakuwa na uwezo kwa sababu ya sababu moja au mbili, but you were in spirit, ulikuwa unataka kusaidia lakini haikuwezekana. May God bless you too.
kwa kadri ya
So from me on behalf of Ruben FM, watakuja kusema baadaye, lakini yangu mimi from Denson Moruri maze, may God continue blessing you.
alichosema
Kuna inspiration verse hapa moja fulani ambayo ningependa to share. Imeenda wapi? Imeenda wapi? Imeenda wapi? Where is it? Where is it? Where is it? Where is it? Wanasema inaitwa Deuteronomy 31:6. Anasema be strong and courageous, do not be afraid or terrified because of them, or the Lord your God goes with you, he will never leave nor forsake you.
pana
Yani kila kitu ambacho hiyo ni inspiration verse ya siku ya leo ndani ya Shine Show. Mazee, inasema be strong and courageous. Alright? Yani kuwa ule mtu mwenye yani umejitolea, yani courageous ni ile kuwa na inaitwa nini? How do we call courageous in Kiswahili? Unajua Kiswahili si mdomo changu. How do we call courageous in Kiswahili? Anyway, be strong and courageous, yani kuwa mkakamavu, eh? Kuwa mtu mwenye yani you are outgoing.
kwa kipimo cha kujaa
Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu yupo nawe in everything that you do. Anasema do not be afraid, yani usiogope or terrified because of them. Them ni wale watu ambao wanakuambia my friend hauwezi on a daily basis. Them ni wale watu ambao wamekubeba kwa roho yako.
ya utajiri wake.
Nilikuja kurealize kwamba kuna watu hapa nje unapata mtu amekuchukia na Ujui ulimfanyia nini. Na saa zingine mambo fulani unapata unachukia mtu kwa sababu okay. Kuna mtu anasema ati hapa Denson kuna mtu unapitisha information kwake. Hapana, Na I'm just saying. Si mtu napea, si mtu nasomea kwa redio. Unajua mtu anasema, Denson leo ulituamlia aje? Sijaamlia mtu yoyote. Sijaamlia mtu yoyote. I'm just saying. Deuteronomy 31:6 anasema, be strong and courageous, do not be afraid or terrified because of them. Or the Lord your God goes with you, he will never leave you nor forsake you. Them ni wale watu ambao huwa wamekubeba kwa roho yako. That's what I'm saying. Kuna mtu amekuweka hapa kwa hii kitu chest hapa ndani. Ndani ya chest kuna heart, by the way, of course. Amekuweka, amekubeba pale, yani anasema anga huyu boy jamani, huyu msichana jamani, huyu jamaa jamani. Like, be strong, be not be terrified. Kuna wale watu ambao ni negative minded, anything that you want to start unaacha tu. Being a risk taker by this sometimes helps. Being a risk taker, unataka kuanzisha biashara, mtu anakuambia hey, I wish, I wish, I wish. Nani alianzisha akashindwa, wewe ni nani? But when you are with God, unajuanga by the there is light at the end of the tunnel. Kuna watu ambao wamefanya biashara, wamefanya mambo fulani, wamejaribu kufanya vitu vikianguka, wanafanya vinaanguka, wanafanya vinaanguka, but they never give up. They continue doing again and again and again and again and again mpaka sasa hivi wako mahali wako. I was reading a story of someone somewhere alianzisha kampuni kama mara 20 na the 21st time. Hiyo ni kizungu? Watu wa Facebook, hiyo ni kizungu. The 21st time, yani mara ya 21 ndio biashara yake ilipik. But kama ange give up on one ama on two, angekuwa mahali yako sasa. Sasa yeye anaenjoy biashara, actually is enjoying monopoly. Monopoly ni ile hiyo biashara ni wewe peke yako unaifanya, hakuna mtu mwingine mnapigana competition, kwa sababu alikuwa anaona nilifanya kitu ya kwanza nikaanguka, so nikifanya mara ya pili ile mistake nilifanya mara ya kwanza sitaifanya. Umenipata? Akafanya mara ya pili akaanguka. So akifanya ya tatu alisema mistake nilifanya 1 na 2 sitafanya. Akafanya 3 akaanguka, akafanya 4, 4 akasema 1 2 3 na 4 nilifanya mistake, sitafanya mistake tena, akaongeza 5. Hivyo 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 mpaka 21. Alright? Mpaka 21. So akona 20 mistakes. Ame recover from 20 mistake. Now on the 21st trying ama trial ndiye ana get it right. Alright? So whenever you are with God inside, wakati uko na Mungu wako ndani yako, chochote kile ambacho unataka kukifanya, nothing can stop you. Nothing can stop you. Unajua there is nothing like wakati unapata mtu anaamini vitu zake, vitu zake ni kama karumanzira, karumanzira. Kuna watu baadhi wanaamini hizo vitu, na kuna mtu anaamini Mungu. Yani haogopi, hatishwi. Right? When you have something in you, that power that drives you, that spirit, that Holy Spirit that drives you to do something, you'll always get it right. You'll always get it right. John 4:18 nasema, there is no fear in love. Be perfect. Love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. Hello? Hello? Kiingereza si mdomo changu by the way. Na mix. Anaitwa Shisha Pilaso. Alright, msikilizaji, kwa sababu zime katika dakika moja baada ya saa 5 asubuhi ni time mtumishi bado atakuwa anakuja. Kwa hivyo tutakuwa tuna cheki cheki ako wapi, kama yupo pia tutakuwa tunapiga story, tunaendelea kuzungumza kama kusukuma injili. Lakini kwa sasa tupate kibao chake Guardian Angel kinafahamika kama Taunet Lele. Ni remix ile ya Emmy Kosgei, alafu nitakuwa narejea ni kutaarifu kinachojiri. Shisha Pilaso, wewe utaashara na mimi, utaashara na mimi. Anasema ati njoo tusikize neno. Sawa, anaitwa Shisha Pilaso, shabiki wetu kutoka maeneo ya Kitengela. Ni Kitengela ama uliama? Ama siku hizi unaishi Runda? Anyway, sawa, narejea msikilizaji. Niite kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri, na hii ni 99.9 Ruben FM, station ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii.
Son, so me have to pray, son.
0797146710 ama ukipenda 0797146710, na kwenye Facebook ni Ruben FM, na like page kama hauja like page, una like page ya Denson Moruri kama hauja like page, unaachilia comment yako, alafu tutakuwa tunaisoma baadaye hewani, ama vipi?
Me no pray, son, so me have to
Taunet Lele Garden Angel, hiyo ni remix moto tena sana. And by this, sijui kama ni mzuri kwa pea udaku.
Nikirudi nitawapea udaku fulani ya Guardian Angel, but si udaku, it's something good, it's something good by the way. So it depends venye wewe utaichukulia, but mimi naichukulia na positive way kwa sababu I have been there, I have been there. Nitakuwa nakwambia ni nini nikirejea.
Me pray son, so me have a pray son. Pray son, so me have a pray son. Me know me papa go and bush a new thing, hey. Me pray son, so me have a pray son. Pray son, so me have a pray son. Me know me papa go and bush a new thing, hey.
Take control in my life. Take control in my life, my Lord. Come in on the little my Lord. Some you say come in on the little my Lord, my Lord. Take control in my life. Take control in my life.
Ongoza njia, nipe nguvu, badilisha hata zangu nia. Umenilinda toka mwanzo, niko sasa gia. Nipe new ideas, hizo fagia.
Niongoza njia, nipe nguvu, badilisha hata zangu nia. Umenilinda toka mwanzo, niko sasa gia. Nipe new ideas, vizuizi fagia, fagia.
Unasikiza Ruben FM.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha. Hajawahi nakuwa rafiki wa dhati, ingawa sometimes napatana na umati kama Juda na kuuza bei dhati. Wewe wa dhati umenishika hauniachi, kwanza unanidunga makaimati. Rafiki wa dhati, ingawa sometimes napatana na umati kama Juda na kuuza bei dhati. Wewe wa dhati umenishika hauniachi, kwanza unanidunga makaimati.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha. Hajawahi niangusha.
Nasikia kuruka kama sai ole ole, juu hajawahi angusha ukijana wa Kayole. Amenipa moto wa balokole, deli anifunza utadhani niko kole. Kwake niko fuli fuli, natulia tuli tuli tuli, za shetani misi kuli kuli kuli, na kafunga kakifuli fuli fuli. DK kwenye
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
Hajawahi, hajawahi, hajawahi niangusha.
Now, hear this.
Sema na
Now hear this.
Hapo ulipo, shauku yangu nizungumze na wewe, kama unanisikia. Oh, natamani kusema na wewe hapo ulipo, shauku yangu nizungumze na wewe, kama unanisikia. Vile ulivyo ni mpango wa Mungu wetu, ana makusudi na wewe, ndiyo maana upo leo. Unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndiyo maana uko hivyo. Vile ulivyo ni mpango wa Mungu wetu, ana makusudi na wewe, ndiyo maana upo leo. Unavyojitazama ndivyo ulivyo, ni mpango wa Mungu kwako, ndiyo maana uko hivyo. Wengine wamekufa, hatujui tutaonana lini. Wewe uko hai, tukuze Mungu tu. Wengine wanalia, hawajui wataishi vipi kesho. Wewe unakula na kunywa, tukuze Mungu. Wengine wamelazwa, hawajui watapona lini. Wewe uko na afya, tukuze Mungu.
Nikasema nilikuwa kijana, sasa ni mzee.
Now, hear this.
Now hear this.
Sijawahi ona mwenye yake ameachwa mimi, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake wanadamu. Mungu ni mwaminifu kwa ahadi zake, si kama wanadamu. Oh, akiongea Yesu ameongea, akikuahidia kitu Baba ameahidi na ujasiri atatenda kwa wakati wake. Yoyo, ninamwita Bwana wa amani, yeah. Ninamwita mfalme wa amani, Bwana. Ndio maana mimi ninaimba kwa sababu ya amani yake. Ni uwezo gani, uwezo gani unaompinga Yesu? Uwezo gani, uwezo gani, uwezo gani?
Unasikiza Ruben FM.
Alafu mwingine hapa anasema anaitwa Shisha Pilasa, anasema the playlist is fire, easy moto, easy pendeza ring. Alafu ananiambia ananisikiliza kutoka straight outer Miami.
Unatoa
Oh, Miami ya Kitengela ni sawa.
huyu mama
Alafu anaambia Nenga Odinga wakuja uhubiriwe.
anayekumbuka
Wewe, naona venye you want to enter me, nakuona sana wewe. Wewe.
ngoja tuone mwangaza mpya, Bwana muziki tuna tuone
In a short while ama baada ya muda usio mrefu tutakuwa tunajiunga naye Reverend Charles Ogada.
we upo,
Ako within.
upo.
So msikilizaji, kama uko na prayer request jamani, kama uko na prayer request, kama uko na ombi ungependa mtumishi wa Bwana wakati atapokuwa naomba akukumbuke kwenye maombi, 0797146710 ama 0797146710. Start sending your prayer request as early as now. Na kwa wale watu ambao wanatazama sasa kwenye Facebook Live, in a short while tutakuwa tunahama kutoka kwenye Denson Moruri tunaingia kwenye page ya Ruben FM. So ingia pale kama huja like page, wale ambao wananiwatch pale live, ingia ulike page. In a short while nitakuwa naenda live na mtumishi wa Bwana pale.
So utakuwa unaachilia comment yako pale, alafu baadaye utakuwa unaombewa. So msikilizaji, usije ukasema sijakupa opportunity, ama usije ukasema, unajua kuna watu wengine nimekuja kurealize tuko saa 6:30 huko tunaelekea tunamaliza, ndio prayer request yako inafika. Sasa I don't know. So ukianza kutuma as early as now, nitakuwa naziweka chini tu, naziandika mahali. So wakati itafika kwa prayer request, nitakuwa tunamuusher in, anakuombea. So start sending as early as now. Start sending as early as now.
Ngoja,
Anyways, zina katika 14 dakika baada ya saa 5 asubuhi. Kama unajiuliza hapa ni wapi, hapa ni 99.9 Ruben FM, station ambayo inaongoza katika kuunganisha jamii, and of course mimi nafahamika kama kijana mdogo sauti kubwa Denson Moruri.
Imejaa.
Tuendelee.
Oh, hakuna pesa, hakuna job. Wengine wanahitaji wapate kazi. Tumekuamini wewe upo Mungu, kwako tegemeo letu tumelala, akili zetu zote ni kwako Bwana. We upo, we upo, we upo, wo. Tunakujua wewe upo Mungu, unatoaka watu chini unawaleta juu. Kumbuka huyu mama anayegonjwa hospitalini, kumbuka familia hii
Kuna mtu ananiambia, by the ile story hujatuambia, ile story ya nani, ya Guardian.
inakuone mwangaza.
Okay, ilikuwa hivi, si story kubwa ati sijui italeta shida. Ni story nzuri sana. He has made a very good step. He has finally introduced the love of his life. The love of his life. Yani Montserrat wake.
Imejaa
Yani Mrs. Mkunywaji wake.
wagonjwa
Anafahamika kama, anafahamika ile jina anaitwa vipi? Anaitwa vipi? Let me remember the name. Anaitwa Esther. Esther. Ni Esther ama ni Esther? Whatever. Esther Musila. Ako 50 years old, ako na watoto watatu. Jamaa fulani yani kwanza sasa hivi wameanza kupiga zile inaitwa twinning. Inaitwa aje? Twinning. Ni twinning. Ile kuvaa manguo mnafananisha inaitwa aje? Twinning, yani mnavaa ni kama ma twins. Kwa hivyo ni jamaa amepiga step. Kwa hivyo kwa wale wote ambao wanamcriticize, oh sijui ako na mchumba ambaye amemzidi umri, age is just a number. Mapenzi hayajui mpaka jamani. Kwa hivyo my brother Guardian Angel, shikilia papo hapo. Harusi ikifika, ukiniita mimi nikwe upande wa matron pale kwa chakula jikoni, sitakataa, sitakataa, sitakataa.
tunakuamini.
Anyway, mtumishi wa Bwana ameshaingia kwenye studio. Nipe kama dakika 2 hivi atakuwa anaingia kwenye mic. Acha ni prepare, ni make sure headphone iko sawa, sauti pigi kelele vile, alafu tutakuwa tunaingia naye. Kwa hivyo msikilizaji, usibonyeze kidude, tutakuwa tunarejea baada ya muda usio tu mrefu. Kwa sasa pata kibao chake Aniseti Butete, anasema Mungu mkubwa. Narejea.
Tangu zamani amejulikanaga, ndiye Mungu mwenye